Yes, alright kabisa mkidasi kisimba nyikani mzee wa kung'ata na kupuleza handsome boy kabisa, sema tu sema mapenzi hapa ni kwa wewe. Yes bwana. Chekora lao kabisa mwanangu. Hapa bwana, leo nina ubuyu wa kutosha mwanangu. Ule ubuyu wa pilipili ubuyu unawasha. Ndio ninaokana kwa package mwanangu, nakuletea wewe msikilizaji wangu, msikilizaji wewe mwanangu. Wewe mwanangu, kama sikuletea ubuyu mwanangu, naomba subscribe, comment kwa changu pendwa sana Relax TV. Maana hapa Relax TV ni channel namba moja ya umbea hapa town wewe. Wanangu, leo nina jambo zito mwanangu. Sijui nikwambie, sijui nisikwambie, acha ngoja nisite site mwanangu. Wewe mwanangu we. Hivi karibuni watu saba, nazungumza tena na wewe unanisikiliza, watu saba wamepona ugonjwa wa ukimwi. Unalijua ulijui? Alijui wanangu. Oya ukamwona manyelenyele mwanangu, manyelenyele sasa yanatibika kabisa mwanangu, hata usipate hofu upate shida mwanangu, kwenye manyelenyele ukiwa nayo watu unapona. Lakini sijasema wanangu mzidishe, yaani sijasema mzidishe kukuchekwisha, hapana, ila nimesema hivi watu saba wamepona ugonjwa wa ukimwi Tanzania hapa hapa. Unalijua ulijui? Sasa mimi nakupa, afu kishakupa wewe kwenye package, mwambie na mwenzio, ila mwambie asije akasema oh Daza nikasema kwamba ukiona manyelenyele nene anapona, alafu mwisho wa siku akawaka ukwavu kashindwa, oh Daza nene nitumie dawa, alafu mimi nika dawa sina wanangu. Huu ni umbea tu mwanangu. Okay. Leo taarifa zimetapakaa mtandaoni na chaneli mbalimbali kwamba wagonjwa wa ukimwi saba wamepona, na wamepona ile live live bila chenga, na sasa hivi wameenda kupima zaidi ya mara tatu, wameonekana hawana maradhi ya VVU kutokana na dawa ambayo tayari imeanza kutapakaa na kwenye majaribio tayari ishaanza kufanya kazi huko nchini Marekani. Imefanya kazi kwa watu saba na pia Tanzania imefanya kazi watu kadhaa, sitaji wengi bwana, watu kadhaa nimeweka kwenye package, wamepona ugonjwa wa ukimwi hapa Tanzania. Pia Marekani kwa uthibitisho kabisa watu saba wamepona ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo mwanangu, ulesema da ukimwi hautibiki mwanangu, ukimwi unatibika afu ile video right kabisa. Yaani wale ambao wasee wa kwichi kwichi, oa sio niwaambie mzidishe kasi, sio mimi sijasema hivyo wanangu, msije kunipeka mpela mpela, hapana. Oa mwanangu, jikinge, punguza kuwapanga kama magari. Mwanangu, ukimwi upo na kuingia ni rahisi, kutoka ni shida. Umenielewa wewe? Unanisikiliza kwa makini? Mimi nimekupa onyo tu mwanangu, unanisikiliza time hii. Usije kusema Daza nikatuchonja wanangu wa Kenya pale. Nawaambia wanangu wa Kenya mnasemaga sasa, oya sijui kidaza nikasema ukimwi hautibiki, itakula kwako afu mimi leo fresh, baridi barafu, maisha yanasogea, maisha yanaendelea. Afu unasema oh Daza ni sijui kasema hivi. Hapana, mimi nimekupa tu, nimesikia jamani. Nimesikia habari zimetapakaa na nimekwambia huu ni umbea wewe. Oya umbea umetapakaa, nimekwambia ni umbea wewe. Sasa wewe zoromoka, wazalamu wanakwambia zoromoka, alafu likukute kitu likute jambo, alafu sema oh Daza nikaongea. Wanangu wa Kongo mimi naambia ukweli. Nilichosikia ndicho nachowafikishia wanangu ambao mnanisikiza time hii. Time ya kibabe kabisa tena kwa Babylon ambapo kidasi kisimanyikana mzee kung'ana na kupuleza handsome boy kabisa. Mzee wa cheko la dharau, mzee wa cheko la kibabe kabisa. Wanangu kuna demu fulani sema oh mimi nakupenda sana Dazen. Wewe mnasema mnanipenda mimi kwenye comment. Mimi nawapenda pia wanangu. Ila nimwambia tu habari moto moto kwamba ukimwi unatibika alafu inakuwa safi kabisa. Na wanangu wa Marekani watu saba wamepona na Tanzania hapa watu kadhaa wamepona, ila dawa hii haijathibitishwa kabisa, haijathibitishwa kabisa, haijulikani kama ina madhara ama haina madhara, lakini watu wamejaribu wamepona, ila bado inajaribiwa kwamba je, hii dawa itakuwa na madhara baada ya kupona mtu, bado haijajaribiwa. Kwa hiyo haina 100%, ndio kwanza tunaipiga 45%, 50% hivi, kwamba bado inaangaliwa, je, imeponyesha madhara yake yapoje. Kwa hiyo wewe ambaye unasema sasa tutakushikisha sana, nakwambia kwanza usianze purukushani kubwa alakuwa hujui mwanangu madhara haya ya hii dawa ni yapi.
Unawezekana ukapona, labda uko mbele ikawa na madhara mengine, afu wewe ukishafanya hilo pa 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 ikawa pa, afu kaambia bwana, ukitumia dawa unavimba mdomo, unavimba pua, unavimba miguu, afu utasemaje sasa? Au unakuwa utembei baada ya miaka 6, inakuwaje? Kwa hiyo mwanangu, bado punguza kuchepuka chepuka, mpende sana mkeo, mwambie wewe ndo mama lao, mwambie wewe ndo baba lao, siendi pembeni mwanangu, mimi wewe ndo unanifikisha, afu wewe ndo mtamu kuliko wanawake wote, na wewe ndo unanifikisha, wewe ndo mtamu kuliko wanaume wote. Wewe mpende mmoja. Ukiona umepata mchepuko mwanangu, tumia kinga, afu mwambie hey, tunajikinga kwanza. Ukinipenda sana utanioa, afu utakuwa le kavu kavu kama pipi, si unajua tena unafungua ganda unapata utamu, inakuwa vile kwa vile kwa right kabisa. Okay. Acha niseme kitu kimoja ambacho cha kuwahusia ndugu zangu ambao mnasikiza sehemu hii. Sisi wote wanadamu wanangu. Wanadamu tuna changamoto kubwa sana katika maisha yetu. Pia tuna ufikirio ambao tunapenda kufikiria kila siku, tufikirie mambo mengi katika maisha yetu. Lakini tufikirie katika dunia hii tuna maradhi mengi. Tuna maradhi ya ukimwi, tuna maradhi ya gono ambayo yanatapakaa katika njia za ngono. Kwa hiyo tupunguze kungonoka sana na mtu ambaye from now umekutana naye tu si baa, umekutana naye labda barabarani, umekutana naye, mchunguze mtu, mjue kwanza tabia zake, hulka yake yupoje. Je, anakuwa anafaa kuwa wife material? Je, anafaa kuwa mume wako? Kama anafaa basi fresh tu, mna kwichikwichi. Lakini pale mnapokwichikwichi, mwanangu, zingatia sana kinga, kwa sababu mazingira mengine yanaweza kawa sio vyede ujue, yanaweza sio alright ujue. Unaweza kusema ah, mimi nimemwamini bwana, mamake namjua, shangazi namjua, kumbe gari limewaka, mataa yameruhusu, afu ikawa sio vyede. Na pia wewe mdada, kama unampenda mpenzi wako basi mkinge, mlinde. Pia na wewe kaka, kama unampenda mpenzi wako basi mkinge, mlinde. Msisikie du dawa za ukimwi zimepatikana alafu ikawa vyede ukajiachia furu mwenyewe viguru juu kama mende, alafu ikawa sio ile yani, ikawa sio vyede, alafu ikashindikana kwa alafu ikashindikana kupona, alafu ikawa unasema oh, dawa nikasema mimi dawa ni bwana, hapo nimepita tu, nimekwambia wewe shabiki yangu tu, nimekwambia wewe mwanangu tu, nimekufikisha taarifa kwamba dawa ya ukimwi imepatikana, lakini inabidi uwe na tahadhari. Mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Na pia sio mwanamke kukutana naye leo tu unaenda kwichikwichi, sio mwanaume kukutana naye leo tu umeenda kwichikwichi. Mwanangu, ukimwi upo na dawa yenyewe iliyoponesha watu wengine haijafanyiwa uchunguzi sahihi. Wamepona lakini haijajulikana madhara yake ni nini. Sasa wewe ambaye unasikia time hii sasa, dhagabuka alafu ekute udhagabuliwe. Okay, mtodazi nkinsimbanyikane mzee kung'ata na kupuleza. Handsome boy kabisa, sema tu sema mapenzi mapenzi kwa wewe. Yes mwanangu. Hapo kwenye comment mwanangu, comment chochote kuhusu mimi mwanangu Dazen. Alafu ingia kwenye neno subscribe, bonyeza hapo mwanangu. Alafu nenda mwanangu kwenye like hapo na kwa vyede na kwa rate na kwa jente kabisa. Okay, namba yangu ya simu mwanangu ni 0685 100 158. Ni cheki WhatsApp, usinipigie. Kama wewe mwanangu wa Kenya, mimi nimekusoma leo mnipigia, ila nakuomba ni cheki WhatsApp, yani tuzungumze WhatsApp, usinicheki ile. Ukinipigia hivi naweza nisipokee, afu unaona jamaa vipi, mbona kana analinga, mimi silingi mwanangu. Unicheki WhatsApp nitakujibu faster tu. Wewe unaangalia na kuangalia chama siala wewe, aramsike.